Kwa niaba ya UWT mkoa wa Ruvuma tumeona bora tuunge mkono juhudi yako wewe kama mkuu wetu wa mkoa wa Ruvuma, tunaoona ulali, mganga mkuu wa mkoa halali na viongozi wote hatulali, ili janga hili lituepuke kwenye mkoa wetu. Tunacho hiki kichache, tukaona wanawake tukajichangisha kama 500,000, tukasema bora tununue tukuunge mkono wewe na rais wetu mpenzi John Pombe Magufuli. Kwa hiyo nakabidhi vifaa hivi, wewe utajua wapi kwa kuvipeleka, na tunawashukuru wote na viongozi wote na waandishi wa habari kwa kuliongelea ili mara kwa mara kwenye vyombo vya habari.
Na ninawaahidi hiki mlichokitoa kitakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa, na ninawaahidi katika mapambano haya ya ugonjwa huu tutakwenda kushinda, tutakwenda kushinda, tunakwenda kushinda vita hii kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Ndani ya magereza kuna watu wanaishi, kuna binadamu wanaishi ambao nao wanatakiwa tuwalinde. Kwa hiyo kupitia mchango huu utakwenda kutumika katika magereza. Hata vitabu vya dini vinasema tuwakumbuke walio katika shida, tuwakumbuke wenye mahitaji, wafungwa walioko magereza na wenyewe ni wenye mahitaji, wana roho, wana pumzi. Lakini hata askari wanaowalinda wale wafungwa walioko ndani ya magereza wana roho, wana pumzi, nao wanahitaji kulindwa.
Ni msaada mkubwa sana ambao tumepewa, lakini nichukue nafasi hii vile vile kuwashukuru hawa kina mama wote kwa umoja wao wa kutuonea huruma kwamba tuendelee wote kwa pamoja kupambana na hili. Lakini nikushukuru vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuwa una taasisi nyingi katika mkoa huu na zote zinakuangalia wewe, lakini bado umeona ngoja uanze na magereza ili sisi magereza tuweze kuokoka katika janga hili.
Naamini wote mnajua kwamba silaha ya kwanza kabisa na ni muhimu sana, iliyo nafuu, gharama nafuu, ni sabuni na maji, na ndicho wakina mama wa Umoja wa Wanawake Tanzania ndicho walichokifanya. Kwa hiyo hiki kinakwenda kuimarisha afya za wafungwa wetu pamoja na maaskari wetu. Kwa pamoja hii vita tunatakiwa tupigane sote pamoja.